Hujambo na karibu tena katika elimu yetu hii ya kuweza kutoa darasa la kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Hivi leo ninakuletea darasa la kuweza kutengeneza bidhaa za watoto, bidhaa za watoto. Hapa nakufundisha namna ya kuweza kutengeneza shower gel ya watoto na kuelekeza kutengeneza mafuta ya mgando ya watoto, pia mafuta ya maji ya watoto. Kumbuka hawa ni watoto. Watoto wana bidhaa zao na watu wazima wana bidhaa zao. Hapa nakuelekeza namna kuweza kutengeneza shower gel ambayo inatumiwa na watoto. Ni shower gel moja nzuri kweli kweli. Kama unavyoona hapa, tayari mteja wangu huyu ambaye leo amekuja kusoma masomo matatu. Kama unavyoona hapa, hii ni shower gel na hili ni povu la kutosha, ni povu zuri kweli kweli. Shower gel moja nzito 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 nzito, ambapo anapoitumia mtoto inamwacha akiwa na ngozi nyororo kweli kweli. Shower gel hii kwa mtoto anayesumbuliwa na vijipele, kwa mtoto anayesumbuliwa na miwasho mbalimbali, kwa mtoto mwenye changamoto na ngozi, hakika mambo lazima yawe bambamu. Haya ni mafuta ya mgando na mafuta ya maji. Kama unapoona hapa, haya ni mafuta ya mgando, haya ni mafuta ya mgando, mafuta ya mgando kwa watoto. Kama unavyoona hapa, ni mafuta mazuri kweli kweli, yanaiacha ngozi ikiwa nzuri kweli kweli, ngozi ya mtoto ikiwa nzuri kweli kweli. Naposema nzuri kweli, ni nzuri kweli kweli. Haya ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya watoto. Lakini hapa alisoma pia haya ni mafuta ya nywele, lakini sasa haya ni mafuta ya nywele kwa watoto pia pamoja na kwa watu wazima. Hawa wanatumia watu wakubwa na watu wazima. Haya unavyoona hapa ni mafuta ya mgando, kama unavyoona kwa ukaribu kabisa ni mafuta ya mgando, mafuta ya mgando ya watoto. Kuna mafuta ya mgando ya watoto, kuna mafuta ya mgando ya watu wazima. Haya ni mafuta ya maji kwa watoto. Hakika ni mafuta mazuri sana. Na hapo tunaona ni shower gel. Tayari hapo amekwisha kutengeneza shower gel. Amekwisha kutengeneza shower gel. Ni kwamba amekuja kusoma masomo matatu. Somo la kwanza amesomea shower gel, shower gel ya watoto kama unavyoona hapa. Tayari hapa amekwisha kupaki, amekwisha kuweka ndani ya vifungashio. Haya ni mafuta ya maji ya watoto, tayari yako ndani ya vifungashio, tayari kabisa kwa kuweza kuingia sokoni. Na haya ni mafuta mazuri ya mgando, tayari kabisa kwa kuweza kuingiza sokoni. Njoo tukuelekeze namna ya kuweza kutengeneza mafuta ya watoto ama bidhaa mbalimbali za watoto. Tafute kwa 0755 240 136. Tutafute kwa 0755 240 136. Tutakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza mafuta ya watoto ambayo yanaacha ngozi ya mtoto ikiwa salama kabisa, ngozi ya mtoto ikiwa nyororo kabisa, ngozi ya mtoto ikiwa haina ukurutu, haina upele, haina muwasho wote. Tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza mafuta ya mgando, mafuta ya maji na shower gel. Kumbuka shower gel ni sabuni ya maji ya watoto. Kuna sabuni ya maji ya watu wazima, kuna sabuni ya maji ya watoto. Hii ni ya watoto, hata ikiingia kwenye macho mtoto hawezi kupata madhara yoyote yale. Tafute kwa 0755 240 136. Tafute kwa 0755 240 136. Tutakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za watoto. Tunafundisha vipodozi vya aina mbalimbali, lakini darasa la leo ni maalum kabisa kwa kuweza kuelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta ya watoto. Ni mafuta ya maji, mafuta ya mgando pamoja na shower gel. Hizi ni za watoto. Kumbuka kwamba Gevi Product tupo kwa ajili yako.